Nyaluvu. Nyaluvu, unaona wavuka mipaka. Nyaluvu, unaona wavuka mipaka sasa. Acha sasa tuoneshane. Wewe.
Wewe. Kabisa sasa jikataa eti. Eh? Sasa na mimi wewe.
Nyaluvu.
Niacheni.
Nyaluvu. Unafanya nini? Unajua unakosea sana.
Niacheni.
Kamera. Peleka kwa mtemi.
Niacheni.
Mkuu, huyu anafaa sana mkuu, tena anafaa tumchukue na tukamtoe sadaka, na iwe sadaka yetu ya pili kwa mwaka huu.
Ni kweli washirika, tumchukueni.
Ndivyo mnavyojidanganya. Mmezoea kuwatesa wanahimaya, ila kwa sasa hamtaweza.
Mkuu, eti kanajigamba haka katoto.
Acha nikashikishe adabu kabla tujakachukua. Sawa shirika?
Sawa mkuu, mshenye mkuu, mshenye.
Tukachukue sasa. Sawa shirika, tukachukue.
Mkuu, inakuwaje mkuu? Na inawezekanaje mkuu ananyanyuka tena mkuu? Angalikuwa umeshamshenya mkuu.
Sielewi washirika.
Wakati wenu wa kufanya mabaya himayani umepita. Kwa sasa mimi ndiye mkombozi wa himaya hii ya Tamba. Atakayefanya baya lolote atakiona cha moto.
Hivi wewe ni nani? Na kwa nini unajigamba kwamba una nguvu?
Ndiyo, najigamba na ninajiamini. Mimi ndiye mkombozi wa himaya hii. Sasa basi, atakayefanya baya lolote kwa wanahimaya atakiona cha moto.
Kwa leo hatuna haja, ila tutarudi siku nyingine. Sawa shirika? Ndio. Ondokeni washirika.
Tangazo kwa wanahimaya wa Tamba. Wanahimaya wote wa Tamba mnatangaziwa yale mapambano ya kutafuta mlinzi maarufu mwenye nguvu himayani sasa yamewadia. Kesho mnatakiwa kufika kwa mtemi bila kukosa, maana yale mapambano ni mazuri sana yayogokeja.
Ndugu wana himaya, yale mapambano yaliyokuwa yamesubiriwa kwa hamu ya kutafuta mlinzi wa himaya hii ya Tamba, naona ndio yamewadia. Mzee Chipompa,
Naam mtemi.
inatakiwa simamia mapambano.
Tamba wi.
Witamba.
Tamba wi.
Witamba.
Huu sasa ni wakati wa kushuhudia mapambano tulikuwa tunasubiria kwa hamu. Wanahusika na mapambano hili naomba waingie ulingoni. Tamba wi. Tamba wi. Hawa ndio wapambanaji tulikuwa tunasubiria kwa pambano linalofanyika kwa mwaka mara moja. Tamba wi. Tamba wi. Wahusika wa pambano hili watabakia ulingoni. Tairuhusu pambano hili kwa muda huu, mnaweza kujiandaa wapambanaji mkaendelea na pambano ili tuweze kushuhudia. Askari wa mtemi, Kumtoa ulingoni. Pambano la kwanza litakuwa limefikia mwisho. Pambano zuri baya. Zuri. Tumempata mshindi. Ndio. Na wakaribisha pambano la pili. Naweza mkaingia ulingoni. Askari. Tambawi. Witamba. Tambawi. Witamba. Mtemi, unaweza ukaja hapa ukaendelea na taratibu zingine ili tujue ya kufanya.
Tambawi.
Witamba.
Tambawi.
Witamba.
Mshindi wetu wa pambano la kwanza. Na mshindi wa pambano la pili. Nataka kusogea hapa. Hawa mnaona mbele yenu. Huyu ameibuka kuwa mshindi wa pambano la kwanza. Na huyu ameibuka mshindi wa pambano la pili. Je, kuna yeyote mwingine anahitaji mapambano? Mwambie aje. Magwazala.
Na mtemi wa himaya ya Tamba.
Utapigana na Nyaruvu.
Haina shida.
Nyaruvu, inatakiwa upambane ushinde ili upate kusamehewa kutokana na makosa uliyofanya. Sawa?
Sawa mtemi, niko tayari kupambana ili niwe huru.
Pambano la tatu litakuwa limefikia hapa. Askari, njoo nimtoe huyu. Mtemi, takuita uje kuendelea na taratibu zingine katika ngome.
Tamba wi.
Witamba.
Tamba wi.
Witamba.
Hao mnaona mbele yenu hapa ndio wamebuka kuwa washindi wa mapambano yetu. Nyaruvu, kutokana na mapambano uliopambana, kuanzia sasa umekuwa huru.
Asante sana Mtemi.
Mwenda,
Mtukufu wa himaya ya Tamba.
Kutokana na mapambano uliopambana, kuanzia sasa utatawazwa kuwa mlinzi wa himaya hii ya Tamba.
Asante mtukufu wa himaya ya Tamba.
Mapambano yamefika mwisho. Wanahimaya mnaweza kurudi majumbani kwenu.